Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani jana tumeshuhudia mchezo safi kabisa kati ya Simba Sports Club lakini pia na Tanzania Prison, mchezo ambao ulimalizika kwa draw ya bao 1-1. Mambo mapya yanazidi kuibuka mara baada ya Simba jana kulazimishwa sare ya bao 1-1. Afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara ameyaposti matokeo hayo na chini ameweka ujumbe kwa kusema hivi: alhamdulillah football variance. Mara baada ya kuandika hivyo, comment zimekuwa ni nyingi. Nitaomba nisome baadhi ya comment kisha posti nyingine ambayo anaelezea madhaifu ya vibendera lakini pia na refari katika mchezo wa jana, jinsi gani wameweza kuiumiza Simba kukosa matokeo ambayo yanaridhisha. Comment ya kwanza ni huyu anaitwa Bad Bizo. Bad Bizo yeye anasema hivi, mna RG na maaskari, kwamba Simba wana RG na maaskari. Mitumba Empire amekuja kumreply huyo Badizo kwa kusema hivi, mtani mna force tufanane. Frida X yeye anamjibu huyo kwa kusema hivi, sijawahi kuona mabingwa wa nchi wakifurahia draw, hamna lolote. Official Tortures yeye anasema hivi, hatubishani na utoporo, sisi ni mabingwa wa nchi, ebu tupe heshima yetu. Lakini pia Haji Sunday Manara naye alikuja kureply katika comment ya mdau huyo wa michezo kwa kusema hivi, ameanza kimtag alafu na kusema hivi, nyie mna RG na wadigo wamewapasua tundu lenu, kwamba nyie mna RG na wadigo wamewapasua tundu lenu. Bdizo Tukuruku yeye anarudia tena kwa kusema hivi, mmebebwa, kwamba mechi ya jana Simba walibebwa. Lakini pia Haji Sunday Manara hakuishi hapo, akaiposti video ambayo inaonyesha mkwaju wa hatari sana ambao ulipigwa Mohamed Hussein, na mkwaju huo niseme kwamba kipa aliuchomoa kisha Chris Mugalu akamalizia kwa kupachika ndani, japo Renzman alihamisha kibendera na mwamuzi akaamuru kwamba ile ni offside, kitu ambacho watu wengi wameweza kukijadili tofauti kwamba lile lilikuwa ni goli la wazi kabisa, japo mwamuzi akaamua aseme ni offside na Simba wakakataliwa bao hilo ambalo lilikuwa ni mapema sana kabla ya lile lililofungwa na Luis Jose Miquissone ambalo lenyewe likahesabiwa japo nalo linadaiwa ni offside. Mara baada ya video hiyo Haji Sunday Manara kuiposti na chini ameweka caption anasema hivi, mashabiki wa Simba Sports Club na viongozi wenu tumeridhika kabisa na fighting spirit ya wachezaji wetu, hususan second half, licha ya hayo makando kando ya kukataliwa hili goli. Nyie wanaume hasa club inasema asante nyingi na mnastahili kuchezea bingwa wa taifa hili. Draw ya jasho jingi katika mechi iliyojaa uhuni na lafu za kiwenda wazimu. Tuseme nini zaidi ya shukrani kwenu? Sisi hatufukuzi mtu wala mchezaji kutukanwa na viongozi. Tunaamini katika football matokeo yake na tuna imani na wachezaji wetu. Hayo ni maneno ambayo niseme ni maneno makali ambayo ameyasema Haji Sunday Manara hapa, akimaanisha kwamba uamuzi wa jana ulikuwa sio sahihi, kwa sababu anasema kulikuwa kuna lafu za kiwenda wazimu, lakini pia kulikuwa kuna makando kando mengi. Mambo kama hayo ndicho ambacho kimepelekea Simba kutokupata matokeo mazuri, kwa sababu lile goli ambalo limekataliwa, goli la Chris Mugalu lilikuwa ni goli la wazi, japo mwamuzi akasema ni offside. Hayo ndo ambayo yamejiri kupitia mitandao ya kijamii lakini pia na habari za michezo mara baada ya mchezo wa jana kati ya Simba na Tanzania Prison. Je, we una yapi ya kuzungumzia? Je, unahisi kweli mwamuzi wa jana alikuwa upande wa Tanzania Prison na kuna makosa ambayo ameweza kuyakalia kimya ambayo yalikuwa ni ya wazi? Basi unaweza ukashare kwenye upande wa comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.